Wananchi, niseme hivi. Kwanza kabisa, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ametupea leo kuja kukaa nanyi. Mimi nimekuja hapa nikivaa kofia mbili, niseme tu ukweli. Kofia ya kwanza nimekuja kikazi kwa sababu Kibicho na mimi tunafanya kazi pamoja, na hivi karibuni nitamuita hapa niseme kitu ambacho mimi nataka kusema hapa tukiwa kwa Kibicho nyumbani. Pili, nimekuja hapa kifamilia kwa sababu vile tunavyofanya kazi pale kwa ofisi, kupitia kwa Mwenyezi Mungu vile anatusaidia, tunakuwa marafiki. Huyu PS Kibicho amekuwa rafiki yangu na wale wote tunafanya kazi nao sisi ni marafiki. Na tumekubaliana kwamba hata kama tunatumikia umma, tunafanya kazi ya serikali, pia tuangalie nyumbani mahali tunakotoka, tusaidiane pia, tusaidie watu wetu nyumbani. Ndipo niliambia wazee wangu pia na viongozi wangu wenzangu kutoka Kisii kwamba tuje hapa leo tusaidiane hapa na Kibicho, kwa sababu mwezi wa pili mwaka ujao, Mungu akitujalia, tutakuwa Kisii kwa mradi kama huu kusaidia watoto pande ile na watu wengine huko. Kwa hivyo niko hapa kifamilia, hiyo ni kofia ya pili, sababu ya rafiki wangu na huyu PS. Na wananchi, kwa sababu tuko hapa, wacha niwaambie tu hii ukweli vile uko. Najua Mungu anatenda, watu wanafikiri eti watu wakija hapa wapige maneno hapa siasa, Mungu haoni mambo yetu tunafanya, hata tukidanganya hapa na upuzi, watu wanafikiri Mungu haoni hayo tunasema. Tuseme tu ukweli vile ulivyo. Sisi ni watumishi wa serikali na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea nafasi kutumikia nchi yetu. Mimi na Kibicho, vile mwingine alisema hapa, tumefanya kazi pamoja na tulipewa kazi hii na Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Kenyatta, na tunapenda kufanya kazi pamoja. Sisi hatusosani, hatuna shida kati yetu, hatuna ugomvi, na tunaendelea kufanya hii kazi tunaifanya pamoja. Nilitaka Kibicho aje hapa kwa sababu kuna kitu nataka kusema tukiwa hapa Kirinyaga leo hadharani. Najua tumekuwa sisi tukipigwa hapa, Kibicho analaumiwa, sijui anasumbua nani. Sasa sisi mtu mwingine analipa watu kutuita sisi wawili eti we are the terrible duo from the office of the president. Eti sisi ndio wale watu wananyanyasa wengine. Sijui mwingine anasema tulilipa watu. Niseme hata hapa mkiwa hapa, sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi, kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na Mheshimiwa Rais wetu ametupea kazi tufanye. Kama nchi inatawaliwa na inalindwa kama boma inalindwa. Boma ina mtu wa kuongoza mmoja. Kuna mtu hapa ako na familia ambayo inaongozwa na wazee wawili? Hapana, familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu. Na rais akituamurisha vile kazi inafanywa, mimi na Kibicho tutafanya hiyo kazi vile rais ametuamurisha tufanye hiyo kazi. Na nataka kuomba viongozi wetu wale ambao mko hapa wanasiasa, tafadhali, wafanyakazi wa serikali wale ambao wako hapa, police commanders, regional commissioners, hawa wote ambao nimewataja hapa, tuheshimu wafanyakazi wa serikali kwa sababu tumepewa kazi ya kufanya. Sisi si watu wa siasa, tunatumikia kila mtu. Rais wetu ametuagiza tutumikie kila mtu. Sisi hatuna party, hatuna mwanamume, hatuna mwanamke, bora tu wewe ni Mkenya. Ukiingia mlango hapo utuitishe kazi, tunakufanyia kazi. Hiyo ndio tumeambiwa. Lakini sasa ukianza kunyoroshana na wanasiasa wenzako, uende huko nje, uko kiburi yako mnakorogana, wewe upate hapa kina Joe kutandike, badala ya kuwaface wao unaanza kupiga sisi. Sisi ni public servant. Wewe kama unataka kupigana na wanasiasa, hawa wako hapa wote, hawa wako hapa, mmewaona, pigana nao. Junet ako hapa, mmemuona. Gladys Wanga ndio hawa wako hapa, mmewaona. Kama mko na maneno, pigana nao. Sisi ni watumishi wa serikali. Huyu Kibicho, sababu mtu mwingine aliniambia siku ingine Mombasa, na ni kiongozi wa siasa, eti unajua, tuna shida na PS wako tu, lakini wewe tunaweza kuongea. Nikamwambia, listen very carefully, na ninasema hadharani, huyu PS na mimi tunafanya kazi pamoja. We are like two sides of one coin. This is my Principal Secretary. I take full responsibility. Ukigusa yeye, umenigusa. Tuko pamoja. Kwa hivyo usiende huko anze kuambia watu eti, "Oh, unajua ni Kibicho tunakorogana na yeye nini." Hakuna na hakuna. Lazima tuambiane tu ukweli, na wananchi lazima tuwaambie ukweli, hasa kwa sababu sisi, vile niliwaambia, sisi si viongozi wa siasa. Hatupigi debe kupendana huko, kufanyia mapendeleo. Kazi yetu is not public relations, kuimpress mtu. Kazi yetu ni kufanya kazi. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi, na niseme hapa hadharani leo, the rule we have in security sector, sisi katika usalama wa nchi, na ninawaambia wenzangu hapa, police commanders wa na regional commissioners, the edict in security is one: until you hear from the commander in chief, you move in one direction, forward. That is it. Until you hear from the commander in chief, you move in only one direction. Direction ni forward, mbele. Sababu commander in chief akibadilisha mwenendo atasema. Kama hajabadilisha mwenendo, ile command alitoa ya kwanza ndio tunatumia mpaka mwisho. Na hiyo command inasema tuende mbele, tuweke nchi yetu pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kufanya kazi na Kibicho. Huyu ndugu yangu, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana, tunaheshimiana. Huyu na dada yangu mwingine hapa, Zainabu, mimi niko na PS wawili, huyu na Zainabu. Huyu. Hawa ndio PS wetu wa ministry yetu wawili. Hawa tunapendana sisi, hatuna shida. Na tunaenda direction moja. Kwa hivyo wale watu ambao wanapenda kusema, "Oh, Kibicho alifanya sijui nini, Kibicho," kama nyinyi mko na maneno yenu ya kinyumbani, mnataka kuongea kinyumbani na Kibicho, mtafute wazee wa kwenu hapo mje muongee maneno yenu ya kinyumbani. Lakini mambo ya kazi, Kibicho ni PS wa Interior, tunafanya kazi pamoja na yeye, na instructions zetu zinatoka kwa rais, na tuna implement instructions ya rais until he says otherwise. Tunaenda mbele. Tumekubaliana, wananchi? Basi, kazi namna hiyo. Asante sana.